Alafu mtu alonifanya mimi nipende Simba ni Aishi Manula.
Aishi Manula?
Yeah.
Kwa nini sasa?
Yaani nilikuwa naona namuona tu Facebook wapi, nilikuwa sijui hata Simba na Yanga ni vitu gani. Nilikuwa sifuatilii.
Oh, kwa unahisi ni midudu midudu fulani hivi, mbona sielewi?
Yaani naona tu kawaida.
Okay.
But nilivyoanza kumuona Aishi Manula, nika kagolikipa kazuri.
Hey. Kazuri sasa kwenye kudaga au kasura?
Ah, kasura. Kwa najua sana na Zuchu, yani sijui lakini hawakuwa kwenye relationship.
Okay.
Baadaye nikaja kushangaa hapo kwenye mahusiano.
Yaani kwa kwenye story ulikuwa na hasira na Zuchu, yani like haumpendi.
Yeah. Ah.
Oh. Hii nao noma.
Kwa Diamond alivyokuja kujua kwamba mimi nipo pale kwa ajili ya mapenzi, akanifukuza.
Oho, kwamba sasa kuisha habari, ondoka.
Go.
Zuchu ndo akachukua jiko.
Sikufika kokote nile.
Tuko na Aisha Khan jamani, mimi ni Tony Skills, tuko mpaka baadaye sana. We kama unataka kushiriki na sisi kuzungumza nasi, njoo pale Instagram ni cheki kama Tony Skills, andika ujumbe wako, sio lazima kunifollow, ila we njoo tu andike chochote kitu ambacho unakiona, pengine njoo kwenye picha yangu, andika wa Tony Skills, mimi nataka wiki ijayo uje na msanii huyo hapa, au niambie unataka nimuulize nini Aisha Khan. Mimi nitawatajia nambari za simu kwenu wavumilivu, kwa sababu bado niko hapa na mimi ni mali yenu kwa muda huu, na nyie pia ni mali yangu. Ndio maana mimi na nyie hatuwezi kuvimbiana. Nyie mnivimbiwa na mimi siwavimbie. Nyie ni wateja wa kwangu, nawapenda sana na naamini pia hata mimi mnanipenda kwa sababu nawapa story nyingi sana. Kijiwe story hii hapa, na leo tuko na Aisha Khan tunapiga naye story, lakini usisahau kwamba baadaye miongoni mwa vitu ambavyo tutazungumza ni kuhusiana na Indian Vibes. Indian Vibes nitakupa ngoma nyingi sana za Kihindi, lakini pia nitakusimulia baadhi ya movie ambazo zinatokea. Kila ngoma utakaoisikiliza nitakupa na historia yake. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Kama uko kwenye ndinga una drive, mshikaji wangu unatoka Mikocheni kuelekea Masaki, mwambie mshikaji wako, oi, sasa hii ni time ya kuambia mics zetu mpaka bebes, tumsikilize Tony Skills kwa sababu yuko on air. Lakini kama pia wewe uko na mpenzi, hebu mwambie bebe amka, ni time ya Tony Skills kusikika, kwa sababu huu sio muda wa kulala jamani. Bado kabisa. Kwa hiyo kaa kwa kutulia tu enjoy. Kama uko kwenye daladala unasafiri kutoka Mbagala kuelekea Masaki, unaelekea zako Buguruni au uko Temeke, mwambie jirani yako, mwambie tayari niko on air. Kwa hiyo ni muda wa kusikilizana mimi na wewe. DJ Rumi yuko hapa, yupo Myers pamoja na Popa kuhakikisha kwamba mimi naonekana vizuri na enjoy kwa pamoja. Sasa utaniandikia ujumbe wapi sasa? Najua ni kitu ambacho unajiuliza. Haya, nakupa nambari za simu ambazo wewe utaniandikia ujumbe wako, lakini pia nitakupa nambari za simu ambazo utapiga simu yako na kusikiliza hapa unaniambia nini na unataka kusemaje. Haya, wapiga simu hii hapa, nambari shika 0738336931. Kuna mtu anasema asa Tony mbona unaenda faster hivyo? Haya, 0738336931. Unataka kuzungumza pia na mimi ni hiyo hapo. Na Aisha Khan pia utazungumza naye kwenye namba hii hii. Ukipiga nitamwashia mic na utazungumza naye. SMS tuma kwenye 0738336934, 0738336934. Sasa kuna mtu tayari anapiga, sijamuuliza swali, yeye amepiga. Aya, unataka uniambie nini? Kwa mfano nikipokea simu yako utaongea nini? Hem, ngoja niipokee kwa sababu mimi nilikuwa naelekea kuuliza swali, wewe umepiga. Aya, ngoja nikusikie. Ehe.
Niambie.
Mambo fresh kabisa. Nani kutoka wapi?
Zaki Hamza kutoka Stamiko Kyelo hapa.
Niambie mwanangu, na habari gani kutoka Kyela Mbeya, Green City hiyo?
Ah, sio Kyela, ni Kyelo ya Kagera huku.
Ah, Kagera kumbe. Niambie mwanangu, na habari gani muda huu?
Sio, mimi sina habari, nasikiliza hapo nipatie habari mwanangu.
Nakubali mzee baba. Basi we tulia, kaa kwa kutulia, nitakutubia, nitakwambia ni kipi ambacho utakuja kukijibu hapa na tutazungumza tena, si ndio?
Unyama unyama ni mwingi.
Waambie wanao redio ziwe juu, ni kuzima zote afu tunaiwasha moja tu enjoy kwa pamoja. Okay, tuko hapa na Aisha Khan, nimekwambia tuko naye mengi sana ya kuzungumza. Aisha, turudi kwako sasa.
Ndi.
Ulikuwa unaandika story nyingi sana za vitabu. Tukiachana kwanza na skitu, yani hapa tunaenda tunakuja huku kwa sababu una vitu vingi, ni multi talented. Umekuwa ni mwandishi wa vitabu, historia tamu kabisa nilikuwa nazipenda. Kwa mfano mimi nilikuwa napenda sana historia ya Feitoto, zikaja historia za Rapture, akaja Kylian Mbappe, amekuja nani? Wapo wengi sana of course. Tuanzie kwa nani sasa? Hem, tuanzie kwa Fei au tuanzie kwa Diamond? Maana zipo nyingi. Au tuanzie kwa Rapture? Tuanze kwa Rapture.
Okay.
Historia ya Rapture ilikuwa inasimulia nini?
So Rapture ilikuwa inamuhusu mdada ambaye alikuwa Anampenda mshikaji ambaye ni mwanaharakati ya music.
Okay.
But huyo mshikaji baada ya kujipata kidogo, sikaenda town nikasahau bebe ya kijijini.
Okay.
Sasa binti kachukua safari mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kumtafuta huyo mpenzi wake.
Okay. Okay.
Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, mshikaji akamuignore. Sasa huyo mshikaji alikuwa na urafiki na Rapture. Rapture akawa ni mtu mwenye roho nzuri.
Okay.
Hivyo yani
Anamfanyia, yani Rapture alikuwa anamfanyia roho nzuri, sasa yupi hapo?
huyo dada.
Ah, okay.
Kwa the end of the day wanakuja kupendana.
Rapture na yule pale. Kwa maana hiyo ukaribu wa Rapture kumthamini yule dada ndio ulisababisha mahusiano yao kuingia sasa.
Ndio.
Wakajikuta wamedate.
Yeah.
Inaishia wapi sasa? Huwa inaishia wapi hiyo story? Inaishiaga hapo kwamba wamependana hawajaoana?
Inaishia wanapendana kwa sababu wanakuja kupendana yani kwenye final kabisa.
Muda. Oh, mwishoni kabisa wakajikuta wamependana.
Yeah.
I say, hongera sana. Huwa unatumia muda gani kuzitunga? Kuziwaza, uzitunge?
Kwenye kutunga situmii muda mrefu, but kwenye kuandika ndo natumia muda mrefu. Kwa sababu the more ninavyokuwa naandika ndivyo ninavyokuwa napangilia kichwani kwamba ili tukio likitoka lifuate tukio fulani.
Ah, okay. Ah, okay. Na kwa nini usingezigeuza ikawa mfumo wa movie? Kwa sababu ni kama movie ambayo imeandikwa. Like kama zamani tulikuwa tunasoma tamthilia, unakuta kina Juliet, utakuta kina Unanswered Cries, Past Like a Shadow, ni just like a movie lakini iko kwenye kitabu. Wewe kwa nini ukuanza kuja na idea ya direct sasa kile ulichokiandika ukishoot kiwe movie?
Hiyo ndo dream yangu.
Okay.
Niko napambana hapa, sio kwamba eti labda nahitaji kuendelea kuwatumikia watu, hapana.
Okay.
The end of the day nahitaji kufanya kazi zangu mwenyewe.
Kama producer.
Siku zote, yeah, siku zote mwandishi ana vision ya kwamba kile anachokifikiria akiwe kwenye mfumo wa filamu.
Okay. Yeah. Kwa dream ya Aisha Khan siku moja tumkute ni producer ambaye anafanya production ya movie na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hongera sana. Ugumu sasa wa kumpata Rapture, au ulianzaje kuiandika tamthilia ya kwake? I mean, ulianzaje kuandika kitabu cha Rapture? Yaani ugumu wa kumpata, namna ambavyo mliwasiliana, au uliamka tu kwamba sasa mimi naandika sasa?
Rapture ni mtu ambaye namkubali first.
Okay.
And nilivyopata idea kwamba now nahitaji kumwandikia msanii, nikamcheki DM, afu sio mtu ambaye anavimba.
Okay. Okay.
Sio watu alikuwa ni mtu fulani hivi.
Ehe. Alikuwa ni mtu fulani hivi.
Alikuwa ni mtu fulani anachana, yani kama kitu kiko vibaya ananiambia.
Okay, alikwambia hapa bwana a.
Hapo umezingua.
Ah, okay. Kwa kana kurekebisha, lakini unamwambia bwana sasa episode ya pili iko hivi. Okay.
Hivyo yani.
Kwa kila episode ulikuwa unamconsult.
Episode za mwanzoni mwanzoni, baadaye sasa yeye ndo kama alifuatilia, I don't know.
Okay.
Hivyo yani.
Ah, lakini cha kwanza unamwambia bwana Rapture mimi nakuandika. Kwa hiyo usije ukashangaa bwana inakuwa hivyo.
Kuna hadithi 1 2 3, kuna mazingira fulani, sio kama mimi nitakulipa, sina uwezo wa kukulipa.
Okay. Yeah.
Tunafanyaje? Yeye akikubali kwamba yes, tufanye, nafanya.
Tunaendaje? Okay.
Akikataa, basi.
Yeah. Nimependa sana hiyo. Sikujua kama wewe una taarifu. Hasa Mbappe ndo hatujamtaarifu kwa sababu yuko mbali sana. Au naye ulimdm Mbappe. Yeye hukumdm ukamtaarifu bwana, mimi naandika story kwa sababu yeye ni mwanadamu atakushtaki sasa.
My goodness. Mbappe kwa kweli nilimwandikia lakini hakunijibu.
Ila message ilienda.
Message ilienda.
Ulituma.
Yeah.
Mimi Aisha Khan naomba Mbappe niandike story yako.
Tony, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Kuna mechi ile mechi ya watu wa Morocco walikuja kucheza Tanzania, afu nakumbuka kipindi kile nilikuwa naumwa.
Yeah. Okay.
Nilikuwa naumwa sana.
Yeah.
Samia akatangaza kwamba viingilio ni bure.
Okay.
Wananchi nendeni. Sisi ndo kina nani na ugonjwa wangu uwanjani.
Uwanjani.
Nilifika pale nikajuta, namwangalia Hakimi pale nasema hivi kwani siji na bango mimi nisimame hivi, I love you Mbappe.
Ili ampelekee sasa.
Amfikishie taarifa.
Yaani kwamba kumbe ulitaka mshikaji wake Hakimi ndo amfikishie taarifa Mbappe kwamba bwana mimi Mbappe I love you.
Yani yeah.
Ni kweli Mbappe unampenda kwa sababu ulikuwa umeandika movie yake, amini kitabu story yake.
Mbappe nampenda ukweli. Kwanza mimi walinibatiza jina la Mbappe nyumbani. Nilikuwa hata simjui Mbappe ni nani. But nyumbani sijui wananiona napenda kula sana.
Okay. Okay.
Kila mtoto pale akawa anapewa jina lake la mchezaji, sijui wengine Ronaldo, sijui akanipa Mbappe. Sasa kipindi hicho Mbappe alikuwa hot sana.
Okay.
Mimi nikasema ina maana mimi nakula kama huyu mshikaji.
Ah, kwamba wakiwa wanamaanisha sasa kwamba unakaba, unashambulia sana kama Kylian Mbappe speed jinsi anavyo score.
Kwani sana sana. Yeah.
Ah, Aisha Mlaji, kumbe ulikuwa unachapa kumbe ubwabwa eh.
Mpaka sasa hivi nachapa.
Ah, mpaka ukapigwa Kylian Mbappe.
Yani,
Nimependa sana. Story nyingine ambayo ilinivutia ni story ya Diamond. Moja kati ya story ambazo juzi kati kama nakumbuka niliwahi kushare, nikawa nazungumzia ile story, watu wakawa na comment sana. Nikasema ngoja Aisha atuambie sasa leo kwa sababu Watanzania wanakusikiliza. Kuna wengine ambao hawajasoma kitabu chako. Lakini kwa ufupi, story ya Diamond ulimDM pia au yeye uliamka tu kaandika?
Mi Diamond niliandika "I love you Diamond" basi.
Hivyo tu. DM lakini.
Ah.
Aliifungua sasa.
I don't know, hakuifungua sidhani.
Lakini story uliandika.
Story niliandika.
Safi sana, hongera. Ilienda?
Yaani ile story nilipenda sana. Yaani mpaka sasa hivi wananiomba part 2.
Ambapo kilichoipeleka zaidi unachoona ni kipi sasa? Hasa kilichofanya ile story iuze sana.
Story ilikuwa ni tamu kwa sababu 100% niliongelea uhalisia.
Okay. Okay.
Yaani nilizungumzia mapenzi ambayo mtu alikuwa nayo.
Okay.
Kwa wakati ule nilikuwa nampenda Diamond sana kiasi kwamba sijui hata nisemeje. Yaani sijui mapenzi ya ushabiki au mapenzi, I don't know. Kwao nilivyoizungumzia nikavaa ile character like mwanamke ambaye ameamua kwenda kuwa mfanyakazi ili mradi tu awe karibu na Diamond, and then Diamond anamuona kama mdogo wake.
Yeah. Yeah, sure.
Kipindi kile hata Zuchu alikuwa hajaanza hata mahusiano. But ni kwenye story ni kama nilitabiri.
Okay.
Sababu nilikuwa najizi sana na Zuchu, yani sijui lakini hawakuwa kwenye relationship.
Okay.
Baadaye nikaja kushangaa hapo kwenye mahusiano.
Yaani kwa kwenye story ulikuwa na hasira na Zuchu, yani like haumpendi.
Yeah. Ah.
Oh. Hii nao noma.
Kwa Diamond alivyokuja kujua kwamba mimi nipo pale kwa ajili ya mapenzi, akanifukuza.
Oho, kwamba sasa kuisha habari. Ondoka.
Go.
Zuchu ndo akachukua jiko.
Sikufika kokote, niliambia nitatoa season 2. Bado sijaitoa tu.
Okay. Sasa season 2 utatoa lini Aisha?
Sijafikiria.
Bado hujawaza.
Mpaka nijue ni kwanza na Diamond.
Mpaka ujue naye kwanza ndo utatoa season 2 ili aweze kushiriki kikamilifu.
Yeah. Yes.
Kwamba Aisha na uzinduzi wake pale Masaki ya uzinduzi wa kitabu chake Diamond afike, si ndio? Ndio ulichosubiri sasa.
Yeah.
Nakubali sana. Hongera sana kwenye hii industry inavyoenda ya maigizo, uandishi, sasa unaionaje?
Iko vizuri sana. Huku kwenye uandishi ni kama nimestaki kwa sababu ni ngumu sana kuvimaintain vitu viwili.
Okay.
Maigizo ni kitu ambacho kinahitaji time. Uandishi na unahitaji time na kurelax. Kila mwandishi unayemuona ujue hana stress.
Okay. Kweli?
Unaona? Yeah.
Yaani mwandishi hatakiwi kuwa na stress.
Yaani hutaki kuwa na stress. Yaani iko hivi. Ukiwa mwandishi kuna time unaamka huna mood kabisa kuandika. Unaweza hata ukafululiza wiki nzima.
Okay.
Upo tu huna kazi but vitu havipande.
Okay. Haviendi yani. Kila ukikaa.
Asa sasa jumuisha sasa ukiwa na stress ya kitu fulani. Oh, ndo uandike kabisa. Kwa nilivyoingia huku kwenye filamu. Kwa sababu nakumbuka nimeingia nilipopata fursa ya kwenda kwa Vevo
Okay.
kule nikawa assistant director, nikapewa tena nafasi ya kumwandikia ile Snake Boy.
Okay. Okay.
Haya, nitapata wapi muda wa kuandika riwaya?
Okay. Maana wakati huku mnaandika movie. Maana time ya kuandika huku na nini inavurugika sasa.
Yes. Siwezi kupata huo muda. Kwa nikakaa miezi sijui 6.
Okay.
Nikaona huku ni kama nimeshapoteza. Tafanyaje? Ngoja niendelee huku huku.
Huku huku kwenye movie sasa tukomae huku kuna na Crown Vevo.
Yeah.
Crown Vevo alikupataje sasa au uliomba?
Clamvevo alinipata kupitia Kakoso, director Kakoso. Ni mtu ambaye namfahamu.
Okay.
Lakini sikuwa namfahamu before sana. NilimDM nikamwambia mimi nahitaji kujifunza. Kaniambia tuma picha.
Okay.
Nikamtumia. Kaniambia unaweza kukaa kami? Nikamwambia yes, naweza.
Okay.
Akaniambia sawa, kwa sababu unajua ukiwa na vitu vingi kichwani ni rahisi sana kuchukuliwa.
Okay.
Mimi sijapelekwa kindezindezi. Mimi sijabebwa tu.
Haujabebwa bebwa tu. Okay.
Nina vitu vingi ambavyo vina ni support.
Okay.
Nina uwezo wa kusimamia wasanii kwamba fanyeni hivi, fanyeni vile. Nina uwezo wa kuandika.
Okay.
Nina uwezo wa kuact. Vyote hivyo. Kwa alivyoona kwamba huyu ni full package, asipotusaidia kwenye masuala ya acting, atatusaidia kwenye upande huu.
Okay. Oh.
Ikawa hivyo.
Kwa hiyo hicho kikakubeba.
Ehe.
Hongera. Si kitu naiona inaenda.
Asante
Pale unacheza kama I say unacheza kama nani pale?
sana. Gaucho.
Gaucho, Ronaldinho Gaucho. Sisi tunamkumbuka Ronaldinho Gaucho kutoka AC Milan Brazil, FC Barcelona, wewe ndo amekupa hilo jina. Kwa nini Gaucho?
Sijui ile nani si kitu sijaandika mimi, nisiwe mnafiki ya.
Okay. Ni story umepewa tu kwamba wewe utachukua hii character ndio utapewa.
Ehe, basi.
Kwa mpaka sasa hujajua kwa nini ulipewa Gaucho.
Sijajua.
Ila jina tu imekuwa Gaucho. I say, noma sana. Sema mmeigiza, nimependa namna ambavyo mmeigiza Uswahili mwingi. Yaani unajua mmechukua mandhari ya Kitanzania zaidi. HD imezingatiwa kwenye upande wa kamera. Safi sana, nimependa. Na nyie mnashindana saizi na dunia.
Naona hivyo.
Hamna pressure kwenye huu ushindani kwa sababu dunia inatoka leo, unashangaa kitu kesho inatoka. Na dunia ndio iliyoanza.
Pressure haiwezi kupatikana kwa sababu the end of the day kitu kikiitika,
Okay.
huwezi kupita mtaani watu wasizungumzie kitu. Bosi alikaa muda mrefu hajatoa kazi, unajua.
Yeah, sure.
Kwa sasa hivi watu the more inavyozidi kwenda ndivyo wanavyozidi kuongezeka.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee yapi sasa baada ya Sikitu? Kuna nyingine zitakuja za Aisha Khan ambazo tutamuona au tunaishia kwenye Sikitu? Turudi kwenye vitabu.
Sasa hivi niko pamoja na Baraka Mpenja. So unamuona sasa hivi anafanya filamu.
Ah, okay. Naona anafanya filamu Baraka Mpenja pia. Kwa
Mwaipopo.
hiyo saizi unataka uanze kuigiza na Baraka Mpenja.
Yeah.
Baraka unamuona ana kipaji kweli au amevamia fani jamani?
No, ana kipaji, ana kipaji. Mimi mwenyewe namwambia una kipaji.
Okay.
Yeah.
Anacho, hamnafikiri kweli anacho?
Wallahi si mnafikia ana kipaji afu ana talent ya kuchekesha, unajua eh. Yaani ukimwangalia una enjoy.
Ah, okay. Ukimwona tu ukicheko na zile suti zake ambazo ameamua saizi kuzivaa sasa.
Yaani Yes.
Napenda sana. Kwa hiyo tutegemea episode za kutosha za Baraka Mpenja na Aisha Khan, au pengine kuna wengine pia ambao mnawashirikisha humo ndani. Maana nimeona pia Tina Robert kama vile yumo.
Wapo. Hiyo ni Mwaipopo. Mwaipopo kiisha kuna kazi nyingine ambayo ndo niko naandika mimi sasa, ambayo nimeitunga mwenyewe, naandika mwenyewe, ambayo tutakuja nayo, mtaona.
Ah, okay. Natamani kujua umo Mpenja umempa uhusika gani? Yaani umembebesha karakta ipi ndio Baraka Mpenja? Si unipe hata kidogo tu.
Tony, no, utaona.
Baraka Mpenja kabeba nini?
Utaona, utaona.
Umembebesha sehemu ya kuchekesha chekesha au ipi?
I say, hiyo story kali sana. Unajua mimi mwenyewe nikiwa naisoma nasema, I say, nimeandika.
Hii. Okay.
Yeah.
Kwa baada ya kuandika baraka mtaenda seti kushuti. Ah, okay. Kwa kilichobaki nini sasa hapo? Sasa hivi tutegemee kama mwezi wa ngapi?
Sasa hivi tunaimalizia hii Mwaipopo.
Okay.
Tukiifunga tunaanza hiyo kazi mpya.
Mkiona Baraka Mpenja mnaona kabisa huenda yawezekana utangazaji tena sio vitu vyake, anahamia kwenye movie kabisa.
No, sio hivyo. Kote kote tunafanya kazi. Tuna hata wewe mwenyewe nikikuhitaji uigize utaigiza. Utakataa?
Umeanza sasa. Ushaanza na mimi nataka uniibe. Watu wa Twitter mnasikia sasa? Aisha Khan anataka nipe uhusika. Mimi ukitaka kunipa uhusika sasa nitakuelekeza unipe upi. Mimi mnipe scene ambazo mnahakikisha mbele kuna binti ambaye mimi namfukuzia, yani huyo ninamtongoza mwaka. Mnipe tu uhusika. Kwa mbona kwa maana mpaka akubali. Umeelewa? Tongoza tongoza mpaka afanyeje?
Akubali.
Mpaka akubali. Mnipe huo uhusika tu utanitosha. Hongera sana Aisha Khan kwa sababu hatua unazipiga. Mimi nafurahi sana kuona toka kipindi kile umekomaa na industry. Unajua wapo wengi sana ambao wanakata tamaa, mtu anapambana lakini baadaye anaona mbona kama havileti matunda haya ambayo unayataka mimi. Anaachana navyo. Aisha Khan bado umekomaa.
Mimi ni hustler.
Wewe ni hustler. Aisha Khan kipi ambacho kinamkwaza sana? Yaani ili Aisha Khan anune akasirike afanyeje ni kipi?
Mimi ni mtu usiponielewa. Usiponielewa utanikwaza.
Okay.
Baadhi ya watu wanasema kwamba mimi na hasira za karibu. Hata Vevo mwenyewe ashawahi kuniambia kwamba wewe una hasira, yani una hasira. Lakini mimi napenda kudeka.
Ah.
Ukiniuzi siwezi kukuficha, nitakuonyesha.
Okay. Ah.
Yeah.
Kwa hiyo ni Mama Mideko.
Ish, yani mideko iliyopitiliza.
Oh. Kumbe. Kwenye mapenzi kweli udekaji vipi na kuagaji?
Yaani kwenye mapenzi.
Wanavumilia kweli? Maana huu busy na saizi wa hili jiji la Dar. Na udekaji mbona kama viendani?
Sasa si ndo mtihani, ndo maana naachwa achwa.
Kudeka na jua la Dar, mbona kama viendani? Vipi? Huko panakaaje huko?
Ndo maana naachwa achwa.
Wanakuachacha tena. Ah, wasifanye hivyo bwana. Mrembo kabisa ukuacheje sasa?
Sijui.
Au ndo kudeka huko sasa huko huko. Unadeka kupitiliza.
Wanaona kama nadeka kupitiliza.
Oh. Basi upunguze kudeka bwana.
Sasa kudeka ni asili ya mwanamke.
Okay. Kwa hiyo inabidi uendelee.
Hey.
Aya bwana, basi endelea kudeka. Na kipi ambacho wewe saizi kinakupa furaha kwenye industry ya maigizo? Yaani kinakufanya u feel happy kwamba sasa saizi niko sehemu sahihi?
Ni hakuna kitu kinanipa furaha kama sasa hivi nikitembea, hata nikienda Kariakoo. Katika watu wote waliopo labda tuseme elfu ngapi huko, hawatakosekana hata wawili. Nakujua.
Okay, nimekuona kwenye Sikitu.
Yes.
Okay, kumbe fame hiyo manake. Watu kumbe mnapenda fame, eh? Nimeanza kuelewa sasa. Kwamba bwana mimi nijulikane, fulani ananifahamu. Safi sana, nimependa. Aisha Khan, mambo ni mengi sana kwenye industry. Na hususa kwenye maigizo mpo wengi, kila mtu anataka nafasi. We dream zako ni kufika wapi? Kwa sababu wakati mnapambana kuna kina Lamata huko nao pia wana production zao kubwa, wapo kina Chuchu Hansi, wapo kina nani, wapo wengi of course. Ushai kuwatafuta watu kwamba bwana sasa muda huu nataka nije huko na ukakataliwa au ukakubaliwa?
There is no need kuwatafuta.
Okay.
Tony, unapokuwa wewe ni mpambanaji, fighter, lazima uamini kwamba natakiwa kuaminisha watu kwamba naweza ili waweze kunisupport au tuwe pamoja.
Okay.
But kwa hapa nilipo siwezi kuanza oh Lamata sijui na nini, nitaonekana msumbufu.
Unakaa kama vile msumbufu.
Jitihada zangu mimi ndizo zitakazonitambulisha kwa watu hao.
Okay.
Yeah.
Shabiki wa Simba ndiye alia. Ni wewe hapo. Kila siku nakuona ukiwa na picha umepiga uko zako pale Taifa, uko na Simba mara vuvuzela mara nini. Simba umeishabikia lini mama na ilikuwaje mpaka wewe sasa ukawa Simba damu damu? Kwa sababu wanawake sio rahisi kushabikia mpira kwa moyo wote.
Mimi napenda sana mpira, afu napenda sana mpira kwenda kuangalia Taifa.
Ah, okay.
Nimekuja kuangalia mechi kubwa kubwa ambazo sijaenda kuangalia ni chache ambazo nilikuwa busy na acting huku kwenye,
Okay, kwenye movie.
yeah. Mbali na hapo nikiwa free.
Okay.
I see. Afu nina huyo mwanangu ananipaga ticket yani za VIP tu.
Uende tu kucheki zako boli.
Yeah.
Kwa hiyo Simba si timu yako ila tu ni unapenda kwenda kuangalia mpira, si ndio?
Mimi ni timu yangu naipenda sana. Simba naipenda. Afu mtu alonifanya mimi nipende Simba ni Aishi Manula.
Aishi Manula?
Yeah.
Kwa nini sasa?
Yaani nilikuwa namuona tu Facebook wapi, nilikuwa sijui hata Simba na Yanga ni vitu gani. Nilikuwa sifuatilii.
Oh, kwa unahisi ni midudu midudu fulani hivi, mbona sielewi?
Yaani naona tu kawaida.
Okay.
But nilivyoanza kumuona Aishi Manula, nika kagolikipa kazuri.
Hey. Kazuri sasa kwenye kudaga au kasura?
Ah, kasura. Kwa sasa ikaenda ndo kipindi kile sasa kwenye zile nyakati ndo nikaanza kupata idea ya nitengeneze hadithi inayowahusu wachezaji wa mpira.
Ah, okay. Okay.
Sasa pale ndo niliingia deeply
Oh.
moja kwa moja.
Kupenda Simba mazima.
Yeah.
Kwa maana yake tuseme Simba ndo imekupa idea wewe kwanza kutunga vitabu vya wachezaji.
Yes.
Oh, kumbe historia ya Diamond ilianza kabla ya mpira.
Yeah.
Oh, kumbe kuna namna, kumbe Simba inabidi uipende na uipe maua yake sasa. Ikiwezekana siku moja kabisa wachongee hata watengenezee hata keki wapelekee, keki ya Aisha Khan.
Kabisa.
Kabisa. Aisha Khan na meneja.
Hapana.
Anajimeneji.
Najimanage mwenyewe.
Anawezaje sasa kumeneji majukumu yake ya nyumbani, ya kazini, ya kwake binafsi, yani yapo mengi sana, anawezaje kuya maintain?
Mimi ni superwoman.
Okay.
Mimi ni superwoman mpaka familia yangu inaniruhusu nije kukaa Dar es Salaam. Nilikuja Dar es Salaam sijui miaka 22, sijui sina ndugu.
Ukiwa na miaka 22. Eh bwana.
Nimefikia kwa shabiki yangu mimi. Afu huwezi amini nyumbani mimi amenipatia kakangu mkubwa. Kakangu aliachaga majukumu yake kwa sababu alikuwa anahofia.
Okay. Okay.
Kipindi hicho nilikuwa napata hela nyingi sana kwenye vitabu. Nikaamini kwamba nikifika Dar es Salaam naenda kutoboa. Kumbe
Natoboa ila nakuwa nazo nyingi. Kumbe pagumu.
wa Tony, I say.
Ehe. Okay.
Fika sasa Dar es Salaam nikafikia kwa shabiki yangu, alinitreat vizuri mpaka ikafikia time nikapanga.
Okay.
Kakangu alipanga, alikaa sijui mwezi mmoja, akaniambia wewe nakuamini. Wewe ni mpambanaji na ni mtu ambaye unajielewa.
Okay.
Unajua nini kimekuleta huku.
Okay.
Naomba nirudi nikaendelee na majukumu mengine. Nikamwambia sawa. Nenda kupambana mpaka sasa hivi.
Oh, yani yeye akarudi nyumbani. Ah, wewe akakuacha sasa. Oh, kwa maana yake nyumbani walikuruhusu. Hapo sasa ikiwa nyumbani ni wapi sasa ulipotoka mpaka unaanza safari?
Kigoma.
Ah, kutoka Kigoma ukaja ukasema sasa nataka nitoboe.
Yeah. Sasa kutoboa kwenyewe sasa.
Ndio ikawa kasheshe.
Hai.
Lakini Kigoma kuna historia ya vipaji vingi vinatoboa. Tukianza kina Ndaro, hawa kina Ommy Dimpoz, kina Diamond, kina wewe hapo umekuja. Wapo wengi sana, ni wengi yetu tukitaja hiyo orodha ni kubwa sana. Na mimi nitaje basi. Sema na wewe kina nyie.
Na.
Mbona mimi unitaji kwa huko kwenye bike?
Ndio nilikuwa nataka niseme.
Ungenitaji ukasema na wewe, si ndio?
Na wewe.
Mimi siwezi kujitaja, umeona?
Okay.
Unadhani ipi hapa siri kubwa ya watu wa Kigoma kwa nini wanaonekana ni watu ambao mara nyingi wanafanikiwa?
Sijui, labda ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kuna wengine wanasema ni wapambanaji.
Kwamba wengine hawapambani?
Wengine ndio maana nakwambia ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kina Yusuf Kagoma.
Watu wanapambana wengi sana.
Okay.
Lakini kwa nini asilimia kubwa watoka Kigoma ndo wakipambana mambo yao yanatiki?
Au mnapambana kwa nguvu nyingi, mnatumia nguvu nyingi. Kumbe sasa muda huu Kigoma ni mbali bwana. Mpaka uje usafiri tena begi tena urudishe nalo mpaka Kigoma pale stesheni uanze kuzurura sijui hao ni umbali. Itakuwa umbali nao pia unachangia. Baba Levo pale Mwijaku, yani kwamba hakuna namna, no kurudi.
Na kurudi kweli.
Nimependa sana jinsi ambavyo historia yako imenifurahisha jinsi ambavyo ulikuja kwa shabiki. Maanake ni ngumu sana watu kutritiwa na shabiki. Yaani shabiki ilikuwaje? Nataka kufahamu hapo. Yaani ilikuwaje mpaka ukaja ukafikia kwake? Yeye alikujuaje?
Mimi nilikuwa naandika vitabu, si ndio?
Okay.
Nilikuwa naandika vitabu, nilikuwa napata watu wengi sana, mashabiki zangu wengi sana. Akatokea mwanamama kanipenda sana.
Okay.
Wakati tulikuwa tunaongea nikawa namuuliza Dar es Salaam vipi, naweza nikapata connection, nahitaji kufika mbali zaidi ya hapa. Vision yangu mimi always ni hizi kazi nizifanye kwa mfumo wa filamu, muone mtu fulani anafanya hivyo, anafanyaje hivyo yani.
Okay. Okay.
Sasa akaniambia njoo, mimi nina nyumba, nitakupokea, utaishi pamoja na mimi na wanangu, utakuwa kama mwanangu.
Okay. Okay. Bwana, kitonga kabisa ukapata.
Akanipokea pamoja na kakaangu kwa upendo vizuri sana.
Yaani kumbe uliwapokea wawili.
Yeah.
Kumbe ilikuwa wapi hapo, maeneo gani?
Gongo la Mboto.
Oh, mnawasiliana naye sasa hizi?
Nishapoteza mawasiliano naye.
Ndio unaenda sasa hata kumcheki siku moja moja. Inabidi unaenda sasa kumuona kwamba Aisha Khan ndipo asije akakuona tu kwenye TV anasema huyu mwanangu amenitenga huyu.
Ndio. Ndio.
Huyu unaenda bwana kumuona. Aisha, kuna mengi sana ya kujifunza kwenye maisha. Kitu gani ambacho kidogo ukute ikawa funzo kwako kwenye maisha? Kila mtu ana story yake. Hiki ni kijiwe story. Ndio hicho ambacho watu tunaanza nacho, tunapiga zetu story na mtu hapo utapiga simu na wengine atatuambia. Au nianze mimi, nikupe ya kwangu.
Anza wewe. Yes.
Au unaificha ya kwako? Toa ya kwako. Kila mtu ana historia yake. Kuna watu ambao wamejifunza kutokana na mapenzi, kuna mtu kajifunza kutokana na kazi, umeona?
Yeah.
Kwa mfano mimi nitoe historia yangu, zipo kama mbili hivi. Moja, niliwahi kujifunza kutokana na mapenzi hayo hayo. Kujua sasa kumbe inabidi utulie kwenye mapenzi, inabidi ukae hivi. Lakini hapo mara nyingi ni ukipigwa tukio. Wewe haujawahi kupigwa tukio likakukalisha sawa sawa dishi likaacha kuyumba tena.
Nishapigwa tukio sana.
Tukio lipi hilo tushare hapa na Watanzania?
Yaani mimi kusema kweli matukio ambayo mara nyingi yanani disappoint ni matukio ya mapenzi.
Okay. Matukio ya mapenzi.
Kama nilivyokuambia Tony, mimi napenda kudeka sana.
Kudeka sana.
Na niko real kwa kila kitu, even kazi, even mapenzi, niko real kabisa.
Okay. Okay. Okay.
But wananikorokochoa.
Wanakukorokochoa, yani unajikuta hauko sawa, akili wanaivuruga.
Yeah.
Maana wewe ni mtu wa kupenda sana inaonekana.
Yeah, mimi nikimpenda mtu nampenda mazima.
Oh.
Yeah, sema tu ndo hivyo.
Uliwahi kutamani kutaka kuwa kama fulani kwenye industry ya muziki au ya bongo movie? Na ukasema sasa huyu mtu mimi ni bora nataka kuwa kama yeye.
Yaani mtu ambaye natamani kuwa kama yeye.
Kwa sababu kila mtu waga na mtu ambaye amemuinspire, anatamani kwamba niwe kama fulani au alau nifikie hata level kama zake,
Mimi natamani sana kuwa kama Lamata.
kuwa kama Lamata. Kwa nini wengi mnasema Lamata? Yaani kila mtu anasema Lamata, Lamata. Why Lamata?
Anayesema Lamata, it means ana vision kama Lamata, lakini mwigizaji kama mwigizaji huwezi kusema unahitaji kuwa kama Lamata. How?
Okay. Yeye ni director.
Mimi ni mwandishi, yeye ni mwandishi.
Okay.
Mimi ni director, yeye ni director.
Okay.
Nikisema kwamba nahitaji kuwa kama yeye, niko correct.
Okay.
Yeah.
Maanake hapa ambaye anatakiwa aseme anatakiwa kuwa kama Lamata inabidi awe ni mtu wa production.
Mimi hapa nilipo tayari nina vifaa vya production.
Okay.
Sawa? I wish kuwa na wasanii.
Okay.
I wish kufanya kazi ziende.
Okay.
Hiyo ndo vision.
Maanake basi maanake ndio unakuja hivyo. Waanze kuproduce sana wasanii. Wachukue wapeleke seti. Maana Lamata nishai kumuona kwenye seti nyingi za Harmonize hizo. Anamsimamia Harmonize, wanashuti wimbo na Queen Darleen. Unaenda kwa hata wewe maanake sasa ukianza kuwekeza kwa wasanii pia unaweza ukaenda sasa. Haujui kupata hiyo idea ya kuchukua wasanii ukasema sasa jamani, nataka nianze kuwapa idea za muziki na waandikia wimbo, unaimba, tunashoot video au unanipa video, unanipa audio, mimi nakutengenezea video.
Lakini sorry.
Sorry, Lamata sio director wa music.
Ah, okay.
Lamata hata kitu na Harmonize means kwamba anaenda pale kuna tukio la maigizo linatakiwa kufanyika.
Ah, okay.
Ndo anahitajika Lamata.
Aha.
Lakini vitu vingine atadili navyo Hanscana, Director Kenny.
Hapo kina Kenny huko. Okay.
Yeah.
Na utofauti uko wapi kati ya director ambaye anahusika na music na director wa movie? Kwa sababu mimi naona kama vile kitu kimoja.
No.
Si the same kwamba tunaenda kamera ikushuti, unajishikashika hivi unalamba lamba lips, wadada unajishawashawa kidogo. The same kwenye movie kwamba unapanda kwenye gorofa unajishawashawa. Mbona naona kama vile vinafanana mimi?
Hapana, havifanani hata kidogo.
Okay.
Kwa sababu gani? Kwenye music ni kitu simple. Msanii ataenda pale, wewe utamuelekeza kwamba nahitaji uwe hivi, Vixen labda fanya hivi. Sisi ni acting ambayo director anatakiwa kuconcentrate na kumwangalia msanii ana perform vipi, anafanya nini.
Okay. Kwamba na perform vipi?
Shoti zangu zimekaaje, si hivi nini nini kibao.
Maanake mambo yanakuwa ni mengi. Naomba sana, nakubali. Wewe ambaye unafungua redio saizi pengine unajiuliza hawa watu wanaopiga fujo humu ndani wanapiga hizi story kalikali ambazo zinakupata hapo ni kina nani? Mimi ni Tony Crazy, najua kama unanifahamu. Niko na Aisha Khan, najua kama pia unamfahamu. Kama haujamfahamu basi nenda pale Instagram uweze kumcheki kama Aisha Khan Mtunzi, alafu uweze kumfollow. Kisha mfollow tutaona vitu ambavyo viko pale, kwa sababu utakuta vitabu vingi sana. Utamkuta Rapcha, utamkuta Fei Toto, utamkuta Diamond Platnumz, utamkuta Kylian Mbappe. Hao wote wameandikwa kwenye vitabu vya Aisha Khan. Aisha Khan Mtunzi yuko pia kwenye sinema ya Sikitu ambayo ni ya Clamvevo. Kwa hiyo kadri ambavyo unatusikiliza story zote ambazo ziko hapo, huyu hapa ni Aisha Khan tuko naye, na hii hapa ni Kijiwe Story ambayo tumeanza nao kama ambavyo utaratibu uko hivyo kuanzia jana. Tunafanya hivyo, jana tulikuwepo sisi pamoja na nani? Tulikuwepo na Jia, leo tuko na Aisha Khan. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule. Aisha Khan bwana ni Muhindi kama mlikuwa hamjui sasa, ila ni Muhindi mweusi. Aisha Khan. Kwa nini Aisha Khan?
Mbona Aisha Khan?
Na kwa nini singekuwa tu Aisha? Hiyo Khan imefuata nini hiyo Khan hiyo?
Hiyo Khan? Sijui labda zamani.
Okay.
Unajua the way mtu anavyozidi kukua kuna namna sura inabadilika.
Yeah.
Zamani nilikuwa na kasura fulani hivi ka Kihindi.
Okay.
Yeah, wakawa wananiita Muhindi Muhindi. Nasema oh, Muhindi.
Kumbe mimi Muhindi.
Sawa. Ndo nikaweka jina Khan.
Oh, kwa kisura cha Kihindi ndio kilichokufanya saa ujiite na wewe Muhindi. Uliona kumbe inakuja kwa Muhindi. Kile kisura bado kipo? Hem, fanye vitu tuone. Kipo kweli bado? Sema kipo bwana, hamna kipo.
Kishapotea.
Kisura cha Kihindi kipo. Kihindi kabisa kipo bado. Hongera sana kuisikiliza Tweekend. Mimi ni Tony Crazy. Saizi ni saa 4 na dakika 59. Bado tusikiliza, tuko hapa, tunaondoka na wewe mpaka baadaye sana kwa sababu burudani ziko hapa. DJ Rumi pia yuko hapa kuhakikisha kwamba burudani zinasikika na tunaenjoy kwa pamoja. Uko wapi na unafanya nini? Utanambia. Time hii hapa nataka kwanza uenjoy na ngoma ya Alikiba inaitwa Dodo. Alafu baada ya hapo mimi nitakuja hapo pia kuendelea kupiga story na Aisha Khan pamoja na wewe. Nitasoma SMS zenu wote ambao mpo pia live ya kupitia Bongo TZFM, nitakuja pia kuwasoma. Lakini pia wewe ambaye umeshakuja pale Instagram ya Tony, amini ya Tony Crazy, Aisha Khan Mtunzi pamoja na Bongo TZFM vile vile, basi nitapitia SMS zenu. Kuna wale pia ambao nimewatajia nambari za simu afu then wakawa wametuma SMS, nitakuja kuzisoma, na wewe ambao unapiga simu pia nitapokea simu yako. Endelea kutuma ujumbe wako, mimi nitausoma, lakini pia usisahau kuchagua wimbo gani ambao naweza nikauchapa kwa kufurahisha kutoka hapa. Na kukumbusha tu kwamba kuanzia saa 6 kamili za usiku mimi nitakwenda kuanza rasmi kuchapa segment yetu ya Indian Vibes. Kwa hiyo ngoma za Kihindi utazisikiliza na utaniambia ngoma gani unaitaka ya Kihindi, then utatuma hapa, mimi nitaichapa na nitakwambia ilitoka kwenye movie gani na tutapiga zetu story. Tony Skills, that's my name.